Tuanze kuzitazama habari kubwa Afrika na tunaanzia hapa nchini Tanzania ambapo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amesema ataendelea kuimarisha uhusiano wa kibiashara na Msumbiji ili kuinua uchumi wa mataifa hayo mawili ya Afrika. Tupate taarifa zaidi.
Tulizungumza mahusiano yetu ya kibiashara, tukasema kwamba kwa hadhi tulionayo kwenye mahusiano ya kisiasa bado biashara zetu ziko chini, uhusiano wa kibiashara bado uko chini, na kwa hiyo tumezungumza kuongeza mahusiano ya kibiashara, kuongeza uwekezaji. Tumesaini hapa leo, lakini tumekubaliana kuanzisha sasa kituo kimoja cha forodha kule Mtambaswala kwa kwetu sisi Tanzania na upande wa pili Mozambique, kuwe na kituo kimoja kitakachohamasisha biashara. Mwaka juzi 2022 biashara Tanzania na Mozambique ilikuwa kama milioni 57.8 dola, lakini mwaka jana tumeshuka. Kwa hiyo tumekubaliana kuangalia sababu gani, labda usalama ulizorota, biashara zilikuwa hazipitiki, baadhi ya mipaka vile vichochoro wanavyopita kufanya biashara tulifunga, na inawezekana pia kwamba baadhi ya transactions zinazofanyika kibiashara hazipatikani officially, zinakwenda kwenye, kama unavyojua.
Hayo ni maneno ya Rais Samia akiwa anazungumza na waandishi wa habari pale Ikulu jijini Dar es Salaam jana baada ya kumpokea Rais wa Msumbiji Filipe Nyusi. Lakini kwa upande wake Rais Filipe Nyusi alikuwa na haya kuzungumza kuhusu ushirikiano wa kibiashara kati ya Tanzania na Msumbiji.
Sisi tunazo rasilimali, tunayo ardhi, tunayo nishati, tunayo mito, tunazo rasilimali zote. Kwa hiyo tunayo pia rasilimali watu tunayohitaji. Kwa kinachobakia ni nini? Ni namna gani ya kutumia hizo rasilimali zote hizo, kwa sababu tukiwa na rasilimali zote hizo zisipoweza kubadilishwa na kuwa ukwasi, haitasaidia kitu. Kwa hiyo kipindi chote ambacho tutakuwa hapa na hiyo kesho tukishiriki katika maadhimisho, tupo hapa kuhakikisha tunazidisha mashirikiano yetu ya kibiashara, lakini pia ya uwekezaji, lakini pia ushiriki wa makampuni mengine yanayohitajika katika nchi zetu hizi ili kuongeza.
Somalia na Ethiopia zimefanya mazungumzo nchini Uturuki ili kutuliza hali ya ghasia ambayo inaendelea kati ya nchi hizo mbili. Mwanahabari wetu Jacqueline Mbawala anatusimulia kwa undani taarifa hiyo.
Nchi mbili ambazo ni hasimu katika pembe ya Afrika za Somalia na Ethiopia jana zimefanya mazungumzo nchini Uturuki katika juhudi za kutuliza mivutano inayozidi kuongezeka kufuatia makubaliano yaliyofikiwa baina ya Addis Ababa na Somaliland. Waziri wa mambo ya nje wa Uturuki Hakan Fidan amewaeleza waandishi wa habari mjini Ankara kwamba nchi hizo mbili zimekubaliana kuendeleza mazungumzo kwa nia ya kutatua masuala ya bandari yanayozozaniwa na utulivu wa kikanda. Chini ya mkataba huo uliosainiwa mwanzoni mwa mwaka huu, Somaliland ilikubali kukodisha eneo lake la kilomita 20 la pwani yake kwa miaka 50 kwa Ethiopia, ambayo inataka kuanzisha kituo cha jeshi la majini na bandari ya kibiashara. Kwa upande wake, Somaliland ambayo ilijitangazia uhuru wake kutoka Somalia mwaka 1991 imesema Ethiopia itaitambua rasmi, ingawa madai haya hayajathibitishwa na Addis Ababa. Jacqueline Mbawala, IAA TV.
Na tuelekee sasa huko nchini Sudani ambapo watu wasiojulikana wamevamia msafara wa WFP na kupora shehena ya misaada ya chakula jijini Darfur nchini humo. Tupate taarifa zaidi.
Shirika hilo limesema kuwa watu wasiojulikana walivamia msafara wake Jumapili iliyopita na kupora shehena ya misaada ya chakula iliyokusudia kuwasaidia maelfu ya raia katika eneo la Darfur ya Kati. Mratibu wa misaada nchini Sudani, Clementine Nkweta Salami, ameelezea kusikitishwa na tukio hilo, wakati WFP nayo ikizitaka mamlaka kuhakikisha wahusika wanawajibishwa. Aidha, WFP imesisitiza umuhimu wa mamlaka za nchi hiyo kuhakikisha njia salama ya kufikisha misaada kwa raia wanaohitaji. Tukio hili la uporaji linakuja wakati huu hali ya kibinadamu ikiripotiwa kuendelea kuwa mbaya kutokana na vita vinavyoendelea kati ya jeshi la wapiganaji wa RSF na kuliweka taifa hilo kwenye hatari ya kukumbwa na njaa kali. Kwa mujibu wa takwimu, zaidi ya nusu ya raia wa Sudan ambao ni sawa na watu milioni 26 wako katika hatari ya kukumbana Na kiwango cha juu cha njaa. Katika hatua nyingine, mashirika ya Umoja wa Mataifa yameendelea kutoa wito wa ufadhili zaidi ili kushughulikia hali mbaya ya kibinadamu nchini humo. Aidha, ripoti hiyo imesema uporaji umefanyika wakati wanakimbizana na muda kuepusha baa la njaa Sudani na kwamba kuwaibia walengwa chakula ni jambo la kusikitisha.
Tume ya Haki za Binadamu nchini Kenya imeripoti kuwa maandamano yanaendelea nchini humo yameleta athari kubwa ikiwemo ongezeko la vifo pamoja na uharibifu wa miundombinu. Mwanahabari wetu Naitovoki Mwanase anatusimulia kwa undani taarifa hiyo.
Taarifa kutoka Tume ya Taifa ya Haki za Binadamu Kenya imeeleza kuwa takriban watu 39 wamepoteza maisha huku wengine zaidi ya 361 wakijeruhiwa kufuatia maandamano ya kupinga muswada wa fedha wa mwaka 2024. Takwimu hizo ni karibu mara mbili ya idadi iliyotangazwa na serikali, ambapo imeelezwa kuna watu 32 ambao hawajulikani walipo ama wamejificha kutokana na vitisho, huku kukiwa na waandamanaji 627 wanaoshikiliwa na jeshi la polisi. Hata hivyo, wanaharakati wameendeleza harakati zao dhidi ya utawala wa Rais William Ruto licha ya tangazo lake la wiki iliyopita kwamba ameondoa mswada huo ambao uliibua maandamano aliyoyataja kuwa uhaini. Lengo hasa la kuendelea kwa maandamano hayo kwa raia nchini Kenya limetajwa ni kushinikiza Rais William Ruto ang'atuke madarakani. Hata hivyo, Tume ya Taifa ya Haki za Binadamu imewataja waandamanaji walioharibu na kuchoma moto miundombinu ya serikali ikiwemo majengo ya bunge na maktaba ya taifa kuheshimu utawala wa sheria wanapotumia haki yao ya kuandamana ili kuzuia vurugu na vifo. Naitwa Vuak Manase, IAA TV.
Mamia ya raia wametoroka katika mji wa Kanyabayonga kuelekea Lubero kufuatia mapigano baina ya kundi la M23 na vikosi vya serikali. Mwanahabari wetu Pantaleo Lugwisha anaripoti.
Wakati huu waasi wa M23 wakiendelea kujaribu kuchukua vijiji zaidi jimboni Kivu Kaskazini, mamia ya raia kutoka kwenye miji ya Kanyabayonga, Kaina, Kirumba na Migowe wameripotiwa kukimbilia Lubero kutafuta hifadhi kutokana na mapigano. Kwa mujibu wa mashirika kadhaa ya kiraia, mapigano mapya yaliripotiwa kwenye maeneo ya Kasege ambako jeshi la serikali na waasi hao wanawania kudhibiti mji wa Mbingi kusini mwa Lubero. Jeshi la serikali FARDC linalosaidiwa na wapiganaji wa kundi la Wazalendo wamekuwa wakijaribu kuwadhibiti waasi wa M23 kusogea katika mji wa Alimbongo kwenye barabara ya Kirumba Butembo. Ripoti iliyochapishwa na tovuti ya redio ya Umoja wa Mataifa nchini DRC imesema mashirika ya kiraia yameripoti waasi hao kuongeza nguvu kwa wapiganaji na magari ya kijeshi katika eneo la Mbingi. Hata hivyo, vyanzo vya usalama kwenye maeneo hayo vimeripoti hali ya utulivu kurejea wakati huu serikali ya Kinshasa ikiapa kukabiliana na waasi hao wanaodaiwa kusaidiwa na serikali ya Rwanda. Pantaleo Rugwisha, IAA TV.
Taarifa yake Pantaleo Lugwisha kutoka huko nchini DRC ndo ambavyo inatutamatishia habari kubwa za Afrika kwa siku nzima ya leo.